Mwananchi mmoja ajulikanaye kwa jina la Gerard Daniel, mkazi wa kitongoji cha Merenyi, kata Bangata, wilayani ya Arumeru, ameshushiwa kipigo na wananchi wenye hasira kali baada ya kumchoma kisu mtu ambaye alikuwa anajisaidia haja ndogo maeneo ya nyumbani kwake, ambapo mtu huyo alikuja kwa ajili ya msiba wa ndugu yake. Inaeleza kwamba Gerard ana ugomvi na ndugu yake wa kuzaliwa ambaye alikuwa na msiba nyumbani kwake. Ndugu hao wawili walikuwa hawaongeleshani, lakini miongoni mwa wageni waliofika katika msiba huo walioenda kujisaidia eneo hilo la choo ambacho kiko katika upande wa pili wa barabara kwa Gerard, alipomkuta mtu huyo anajisaidia akamchoma kisu cha mkononi, na baada ya hapo wananchi walivyofahamu taarifa hizo wakamtafuta Gerard na kuanza kumshushia kipigo, lakini baadaye jeshi la polisi lilikuja kwa ajili ya kumchukua Gerard kwa ajili ya upelelezi zaidi.
Mimi ni Charles Lota Moleli, mwenyekiti wa kitongoji cha Merenya. Tulikuwa kwenye ibada ya mazishi. Sasa baada ya ibada ya mazishi kuisha tu, ile ndio ule umati umekuwa ukiwa kwenye utaratibu wa kupata huduma ya chakula, tukasikia makelele yamejitokeza jirani ya eneo la msiba. Sasa tulivyoelekea huko ndo tukakutana na tatizo la mwenzetu ambaye alikuja na msafara kutoka mjini kwa ajili ya maziko. Sasa pale pale ndo tukapata taarifa kwamba aliingia eneo la jirani ya msiba kama kujisaidia haja ndogo. Sasa yule mwenye yule mji ghafla akamchoma yule bwana kisu cha mkononi. Sasa baada ya hapo sasa vijana walipoona kwamba sasa limejitokeza jambo la jinsi hiyo, wakaanza kumkabili huyo bwana ambaye ndiye aliyemchoma huyo ambaye alikuja kwa ajili ya maziko. Akakimbilia korongoni na vijana wakamfuatilia kule kule. Basi wakati tukiendelea tu kusubiria kwamba nini kinaendelea, basi vijana na wenye hasira kali wakawa wamekuja naye kutoka korongoni kuja naye kumlete kwenye eneo la tukio wakiwa tayari wameshampiga. Basi ikabidi sasa kwa kusaidiana na baadhi ya wananchi kuzuilia kwamba wasiendelee kumpiga. Hapo hapo wananchi wenye hasira kali na mimi wakaanza kunishambulia. Basi ikalazimika basi baadhi ya wananchi nao pia wakaninyanyua, wakanibeba, wakaniondoa kwenye eneo la tukio. Na baada ya hapo sasa ikawa ni tayari mimi nimeshatoa taarifa kwa mkuu wa kituo cha Bangata, nikampigia diwani. Diwani naye akaingia kwenye utaratibu kwa ajili ya kujulisha sasa askari ili kwamba waweze kuja kwenye eneo la tukio. Nimeumia tu sehemu ya jicho, kwamba wamenipiga sehemu ya jicho, ndio sehemu tu nimeumia. Miongoni wa waliokuja na msafara kwa ajili ya kuja kumzika kijana aitwaye Joel. Hatukuweza kujua kwamba nini kilijitokeza kwa sababu tulikuwa ndani kwa ajili ya kusubiria huduma ya chakula. Haikupatikana nafasi ya kumuuliza kwa sababu sasa tulivyoelekea pale aliendelea kufanya vurugu. Sasa alivyoona kwamba sasa wananchi wamemzidi, akakimbilia korongoni wakamfuatilia kule kule. Kwa hiyo hatujapata nafasi ya kumhoji. Bado sijafahamu kwa sababu utulivu haujakuwepo. Ameelekea nyumbani kwake. Taarifa nilizozipata, alafu ndio sasa hivi nikapokea tena simu kwamba kuna mtu ametumwa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kama mwenyekiti. Kama nilivyokuambia ni kwamba vijana walivyomchukua korongoni wakamlete kwenye eneo la tukio. Taarifa nilizozipata ni kwamba vijana waliamua sasa kwamba wampeleke kituoni mwenyekiti wa boma. Kwa taarifa ambazo sio rasmi nikasikia kwamba alikataa. Basi wakamweka huru akaelekea nyumbani kwake. Ana matukio ya kujeruhi jeruhi kwa kutumia silaha mara nyingi, na hana yaani ushirikiano na mtu awaye yote, si kwenye familia, si kwenye boma, si mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni mimi, si mzee wa ukoo. Yaani akishafanya tukio hataki kumsikiliza mtu wa aina yeyote. Hakuna kipindi Alikuwa na tatizo la kujeruhi hivyo hivyo, ikawa kesi yake ilifikia mpaka mahakamani na akahukumiwa miezi 3. Lakini mimi kama kiongozi sikuelewa kwamba nini kiliendelea baada ya hukumu, kwa sababu baada ya muda tulimwona yuko nyumbani na akaendelea na matukio haya ya kujeruhi kwa silaha. Kama kawaida kiongozi hawezi kusimamia mwananchi akauawa mbele yake, kwa sababu yeye mwenyewe ataingia hatiani kuisaidia serikali kwamba amesimamia mwananchi hadi kufikia mauti. Kwa hiyo sikuwa katika hali ya kumtetea, ila mimi nilikuwa na jaribu ili kujiepusha na tatizo kama hilo kwamba mwananchi ameuawa mbele yangu kama kiongozi. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba mimi ningewaomba tu wananchi waendelee kuwa watulivu, kwamba sasa serikali iendelee na upelelezi na jinsi ya kuweza kusaidia hili la huyo ambaye tayari amechomwa kisu na yeye ambaye pia amesababisha tatizo, kwamba sasa serikali iendelee kufanya utaratibu kwamba sasa watachukua hatua gani.
Tukio lilitokea hivi. Hizi nyumba kati ya kulia na kushoto inayo visa. Kwa hawaelewani kabisa. Na huyu alishatoa tangazo ya kwamba sherehe ikifanyika kwenye eneo lake, mtu asikanyage kwenye eneo lake. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna ugeni hapa, hawa waliokuwa wanahusika wa kumtambulisha yule kijana ya kwamba tuna ugeni hapa, kwa hiyo kwenye eneo lako mtu atafika. Kwa yule mgeni alipofika hapa na akatoa salamu zake ambayo ni mwalimu wa marehemu, akaenda kwenda kukojoa kwenye eneo la nani? La mtu ambalo ahusiki na hii familia kwenye huu msiba. Alipofika kule akachomwa kisu. Alipochomwa kisu ndo akapiga nini? Hoe. Kupiga hoe ndo watu wakakimbilia wapi? Wakakimbilia kule, ndo akakimbilia korongoni, tukaenda kumchukua korongoni. Kwa hiyo ndio visa ambavyo viko ambao ni majirani ambao hawaelewani kati ya mtu baba mtu na baba mtu, lakini aliochomwa kisu ni mgeni.
Naomba niwaeleze historia ya kijana huyu. Huyu kijana amekuwa kwamba ni tukio kwenye jamii, amekuwa changamoto kwenye jamii. Asikilizani na mtu wa aina yoyote. Amekuwa akitishia watu na kupiga watu bila sababu zozote. Mimi nikiwa mmojawapo, nilikuwa navuna viazi shambani kwangu mwaka jana mwezi wa 9. Akanifata anataka kunikata shingo kwa kutumia panga. Tumeenda polisi, tumempeleka kule, akaandikiwa kesi ya robbery, lakini baada ya muda mfupi akawa ameachiliwa, hajamaliza hata siku 3 akawa ametoka. Amekuja ameendelea, ameanza upya. Kwa hiyo hanaga mtu anayemtishia, ambaye anamuweza. Yeye anasema kwamba yeye ni komando, hakuna mtu anamsumbua. Kwa hiyo amekuwa akipiga watu kila wakati bila sababu zozote za msingi, na amekuwa tishio kwa familia, na amekuwa ametutishia mpaka sasa hivi tumeshindwa kufanya majukumu yetu. Amekuwa ni mtu ambaye akitishia familia nzima, ana mtu yote anaelewana naye kwenye boma. Amesema hataki boma, hataki kijiji, hataki jirani. Lakini sasa tunapofanya majukumu yetu pia hatuachi kwa amani tufanye majukumu yetu. Leo hapa tulikuwa msibani hapa, tulikuwa tuna wageni kutoka mjini. Wamekuja kutusaidia kwa ajili ya swala la mazishi hapa. Akapita kijana mmoja hapa wakati wanapangwa watu sehemu za kwenda kula chakula. Akapita hapa barabarani, tukiwa tuko huku ndo tukasikia tukio kwamba amemchoma yule kijana kisu. Lakini kuimuivisha si sababu. Si tulifikiri kwamba angepelekwa kwenye kituo cha usalama kule, alafu boma tutajua kitu cha kufanya. Ina maana kama akiachiwa hapa, serikali haitatulaumu kwa sababu sasa hivi wananchi wana hasira kali sana. Bora ashikiliwe ili watu wengine tupate amani. Akiachiwa hapa wananchi tutajua cha kufanya.
Mwanafamilia kabisa. Ni ndugu yangu kwa sababu ni mdogo wangu, baba mdogo. Alimvamia mama, alituvamia tunavuna viazi wote. Kwa bahati moja mbaya ndo amekuja na mkata huyu mama, ikawa mimi nimepambana naye. Akawa mimi amenipeleka kituoni, lakini kituoni tukaenda kesi mahakamani King'ori. Nikawa na huyu mama. Kesi imepiga yule hakimu, naona alipokea rushwa. Hakimu wa King'ori. Lakini si ya kwanza mwanzo kwa sababu amekuwa tishio kwa familia yetu. Sasa kwa sababu familia yetu sisi ametusumbua sana, baba mzazi mwenyewe hata hali chakula kwa watoto wake, sisi ambao ndio watoto wake. Baba mzazi mwenyewe imekuwa kitu kwa sababu amepeleka mpaka huko kijijini asaidike, lakini bado imekuwa changamoto, hajapata msaada. Tunashukuru kwa leo kwa sababu tumepata msaada leo, kwa sababu tumeona kwamba wananchi wana hasira kali kidogo, wapunguze hasira ili apelekwe huko serikali nayo ione kwamba wananchi wamechukia. Ile endapo atarudia tena wananchi wenye hasira kali, naona watamrudia kwa sababu ndio sisi wana familia. Sasa sisi kama ametukataa familia, amekataa wazazi, amekataa ndugu, uone kwamba ni hatarishi kwa familia pia na jamii nzima. Imekuwa shida sasa kwa sababu Ishapelekwa kwa sababu mpaka inakuja King'ori, mimi nimepiga kesi naye miezi miwili. Kwa sababu mimi alinipeleka kule baada ya kunivamia. Lakini bado familia walisimama. Lakini naona kule kidogo sijui siku kuna kitu corruption. Sasa yule hakimu wa King'ori naona kidogo sababu alitandikwa miezi mitatu. Miezi mitatu ya ndani na miezi mitatu ya nje. Lakini kuna watu walikuja kutoa corruption kidogo akatolewa tena. Si ndugu yake huyu tu. Ni familia nzima, haelewani na mtu hata mmoja. Boma nzima, familia. Kuanzia familia mpaka boma. Ndio maana amekuwa kishinda, yani ameshindikana kwa baba na familia ambayo ndio sisi. Hapana, huyu ngwamba kila mtu, kwa sababu huku yani amekuwa mbabe, kwa sababu endapo mtu yoyote tu yeye hata akikukuta hapo barabarani, yeye lazima akukate panga labda tu mwepe, kwa sababu si mara ya kwanza, sababu amemkosa mtu wa kwanza ndo akaja akamchana huyo, akaja tena akamshika jamaa mwingine ambaye ni ndugu yake, akampiga kisu cha nani kikamkosa, lakini kachana shati. Kwamba hebu kidogo hata akienda kama miaka 7, hebu tungeona na sisi afadhali kwamba tumepumzika kidogo. Hata baba na hata pumzika na sisi tutapata amani. Ana mke na watoto.
Wanaishije na familia yake kama amekuwa akifanya?
Familia imekuwa shida kwa sababu hata mke anaenda kwao, akienda kule kwao naona kama kidogo sijui kama na kama miti shamba, kwa sababu mwanamke akienda kidogo, akikaa kidogo anarudi. Sasa akienda aende hata na jamii, anaenda mwenyewe kwa sababu ni mtu ambaye kidogo mbabe. Anarudi. Sasa kwa hiyo huyo ni shemeji, hata anayeongea ni shemeji yake kabisa ambaye amemuoa dada, kwa sababu amemuoa dada yangu.
Sikiliza niwaambieni.
Nadhani kuna vimatunguri ambavyo labda amevimeza ndio vinamfanya kidogo kupata hata kapumzi, naona kabisa.
Ni baada ya kuwepo furugu ambayo tulikuwa kwenye msiba hapa, mtu na mdogo wake wakaanza kukorofishana, ambaye ni nyumba hii na nyumba hii. Sasa baadaye akamchoma kisu na kuondoka na kukimbiliwa mpaka korongoni, na baadaye akaenda kuchukuliwa akaletwa hapa sehemu husika, ndio baadaye watu wakaanza kumshika na kumhoji, ndio tukapiga simu polisi.
Ila amekuwa tishio kweli kwa upande wetu, kwa sababu yani ninavyoongea hapa hivi, yani hata baba yangu juzi tumempeleka kata pale, tukamuitia wito, hakufika.
Manake baba yake mzazi.
Baba yake mzazi kabisa amempeleka kata pale. Tulipofika pale kata, tukaambiwa tukae kama siku mbili tatu hivi, kama hajaonekana tuende tukakata arabi. Kabla tujakata arabi ndio tukapata msiba hapa, mtoto wa kakaangu akawa amefariki. Kwa hiyo ile zoezi tukasitisha kwanza, tukaendelea na mambo ya msiba. Leo tumetoka baada ya kuzika mtu, sisi tuko huku wana familia tunaomboleza. Kuna kijana ambayo ndiye alikuwa na kijana wetu hapa. Sasa yule kijana katika kupita akakojoa mitaa hii hapa, ndio jamaa akamshambulia akamchoma kisu. Yeye ashiriki chochote kinachotokea. Haelewani na mtu aina yoyote, ni wa familia awe sijui baba yake awe sijui nani. Nadhani waliompiga na wananchi wenye hasira kali.
Aliyempiga sasa ni nani?
Yeye anaitwa Gerard Daniel. Kwa hiyo sisi tunaomba kama serikali, kwa kweli amekuwa changamoto kwenye familia. Tunaomba tu hata angalau hata akienda miaka 7. Yaani chonde chonde sisi tunalia, aende hata miaka 7. Akajifunze. Mwenyekiti ni wananchi watakuwa walimshambulia kwa sababu penginepo katika kumzuia ili asije akauawa.
Kwa mwenyekiti alikuwa anatetea.
Alikuwa anamtetea.